Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha kengele inayofuata hapo mbele. Asante.
Yapo bwana, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini leo hii bwana nakuletea update ambapo hii hapa inahusiana na swala zima la MAULID KITENGE kujitoa katika chombo cha habari ambacho kinafahamika kwa jina la EFM, ambapo ndipo watu wengi sana walikuwa wakimzoea pale, hususan katika kile kipindi cha uchambuzi wa magazeti ambapo huwa mbwembwe za MAULID KITENGE zinaonekana pale. Sasa bwana, kilichotokea ni kwamba mtangazaji huyo MAULID KITENGE tayari amethibitisha kuwa yeye ameshajiunga na WASAFI FM akiwa anatokea radio ya EFM. Ya hicho ndo kilicho happen ni kwamba mwanamsanii na mtangazaji huyo Maulid Baraka wa Kitenge kwa sasa hivi bwana amedondoka kule Wasafini, amedondoka pande za WASAFI FM na sasa hivi anafanya kazi, ametakiwa aanze kufanya kazi huko. Inaelezwa kuwa kwamba Kitenge bwana na wenzake watakuwa kwenye kipindi cha michezo ambacho kitaanza rasmi siku ya Jumatatu ya wiki ijayo mpaka Ijumaa kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 5, kikijulikana kwa jina la Sports Arena, yani uwanja wa michezo. So kitu kilichotokea ni kwamba bwana, kuna maneno ambayo yameonekana katika mitandao ya kijamii ambayo yanasomeka hivi: asanteni EFM kuwa nami katika wakati mzuri na mbaya, lakini muda mwingi ulikuwa mzuri sana. Nisingekuwa chochote bila nyie. Nitamisi sana udugu wenu na wakati wote ambapo tulishirikiana kwenye mapambano pamoja. Mmekuwa watu wa muhimu sana na mnisamehe pale nilipowakosea. Hayo yalikuwa ni maneno mazuri kabisa ya MAULID KITENGE kwenye ukurasa wake wa Twitter, akiwa kama vile anawaaga wafanyakazi, mabosi na watu wengine ambao walishirikiana nao akiwepo pale EFM kwa sasa hivi ambapo anahamia katika redio nyingine ya Tanzania ambayo inafanya vizuri pia, ambayo inafahamika kwa jina la WASAFI FM. So watangazaji wengine ni kwamba walioelezwa kuungana na wawili hao kwenda WASAFI ni pamoja na Mwanaidi Suleiman, Edo Ahmed Abdallah na mchambuzi anayefahamika kwa jina la Edo Kumwembe. So hicho ndo kitu kilichotokea. Sasa ile nafasi ya Maulid Baraka wa Kitenge katika segment ile pale ya asubuhi katika mambo fulani hivi ya kusoma magazeti ni kwamba imekamatwa na anayesemekana kuwa ni mpenzi wa CEO wa EFM yani Majizo, ambapo hapo tunamzungumzia mwanadada mrembo muigizaji wa Bongo Movie anayekwenda kwa jina la ELIZABETH MICHAEL Lulu. So Lulu ndiye amekamata ile nafasi pale ya MAULID KITENGE. Yeye sasa hivi ndio anakaa katika kile kiti na anakuwa anasoma magazeti. Lakini japokuwa katika mitandao ya kijamii huko katika pita pita zangu nimeona watu wengi sana wanasema kwamba kipindi kimepooza kutokana na zile ngendembwe ngendembwe kashikashi za MAULID KITENGE hazipo, lakini all in all ni kwamba Lulu bado anafanya kazi nzuri, japokuwa kuziba lile pengo la Kitenge bado litakuwa ni ngumu, lakini kazi bado inakwenda vizuri. So all the best kwao. Ukiwa kama mdau bwana, hebu dondosha maoni yako katika comment section. Unasemaje kuhusiana na uwezo wa Lulu katika kipindi kile ambacho alichokuwa anakiongoza MAULID KITENGE? Dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza subscribe button na kengele inayotokea hapo mbele. That's it, your boys out.